Hatawaliwi na mazingira yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajidanganya ukasema Mungu anatawaliwa na mazingira, eti niko hapa, niko labda hapa, nipo hapa kwenye nyumba ambayo ina geti, naweza kufanya chochote, lakini Mungu hatawaliwi na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mapito yako ni magumu sana, anaweza kupenyeza na kufanya kitu katika maisha yako. Hilo neno nataka nikuachie kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepitia katika mapito aina gani, unatakiwa muamini Mungu, uwe pamoja na Mungu, kwa sababu yeye amesema atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Usiweze kuogopa ukasema uko mwenyewe. Usiweze kuogopa ukasema eti Mungu ameniacha, lakini hata kama huna uzao, Mungu amesema atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Hata kama huna ajira, Mungu amesema atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Hata kama matokeo yako yametoka vibaya, Mungu anasema yeye neno lake ni lile lile, atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwa msisitizo, Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa akili za binadamu unaweza kusema nimezunguka sehemu mbalimbali, nimezunguka sehemu nyingi, nimekosa msaada. Lakini neno la Mungu linasema yeye ni Mungu yule yule jana na leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuacha ukaangamia, hawezi kukuacha ukateketea, kwa sababu amesema hata utakapopita katika mapito makali, yeye Mungu hatakuacha uweze kuteketea. Bwana Yesu asifiwe. Utakapopita katika moto hawezi kuacha ukaungua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo kwa ajili ya kila mtu. Mungu yupo kwa ajili yako wewe. Mungu yupo katika kazi yako. Mungu yupo katika elimu yako. Mungu yupo katika biashara yako. Anaweza kukutetea, anaweza kuwa pamoja na wewe, anaweza kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo. Kila mtu amwambie Mungu yupo jirani yake.
Mungu yupo.
Mungu yupo kwa ajili yako. Usitetereke wala usibabaike. Usipitie katika njia za mkato. Bwana Yesu asifiwe. Kama hata hapa asubuhi mtumishi wa Mungu ametuambia usitegemee waganga. Kwa hiyo unatakiwa umtegemee Mungu kama Yusufu alivyokuwa ugenini. Yusufu alivyokuwa ugenini alimtegemea Mungu. Hata wewe ndugu yangu, naomba umtegemee Mungu katika maisha yako yote. Usimwangalie mwanadamu. Ukiwa unafanya kitu usiseme huyu hapa ananionaje. Wewe jitoe kwa Mungu, utaona baraka zake zinakufuata. Unaweza kuwa umehangaika sana katika mwaka uliopita, lakini nataka nikwambie hivi, hiyo namna Mungu aliyokupitisha ndio hiyo namna Mungu atakayokutoa katika mapito. Mungu huyo huyo aliyeruhusu hata Yusufu auzwe, ndio Mungu huyo huyo aliyeruhusu Yusufu awe waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyeruhusu wewe usipate watoto ni Mungu huyo huyo atakayeruhusu mwaka huu upate watoto zaidi ya wanne. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza, Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Hata kama Yusufu yeye aliona kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe, na wewe ndugu yangu leo ambao umepitia katika majaribu mbalimbali, naomba nikushauri ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuhudumia. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umepata matokeo mabaya katika mtihani wako, lakini nakwambia hivi, Mungu aliyeruhusu wewe upate matokeo mabaya ni Mungu huyo atakayeruhusu upate ajira. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni kwamba una division 0, lakini Mungu